Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana.
Salama kabisa, heshima yako.
Salama salama za kazi
Safi kabisa. Leo mwananchi amecheza, kiwango chake umekionaje?
ni cha kawaida tu, wala sio cha kutisha sana, wala sio cha kushangaza sana. Ni mchezo wa kawaida tu aliocheza mwananchi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanafurahi kufurahi walichokiona, lakini sisi wana Simba tunasema ni mchezo wa kawaida tu aliokuwa nao Yanga, sio mchezo mkubwa sana sisi kututisha wana Simba, hakuna.
Kawaida kivipi? Mechi yake ya kwanza ameshinda leo, jana umepoteza.
Kupoteza jana ni mchezo, lakini imani mimi bado ninayo. Tumewaachia bonanza, waendelee wenzetu, wazidi kufurahi, na sisi tujipange. Sisi ni wazee wakubwa, tuna mechi kubwa za klabu bingwa na kocha wetu ni mpya, inabidi tukae chini tujipange maandalizi, lakini bonanza lile wala halitumiza sana kichwa sisi.
Kwa anasema Bonanza kati ulikuwa ni bingwa mtetezi na ulikuwa unahitaji tena kikombe.
Lile ni bonanza tu kama bonanza tu, sio mchezo wa kutolea macho sana kama wenzetu Yanga wanavyotolea macho sana. Sisi hatuko kutolea macho sana.
Leo dakika 95 goli ndo dakika ya mwisho kabisa. Mwananchi ameweza kushinda na kupata pointi 3. Unadhani udhaifu wake mkubwa ulikopo wapi kukosa matokeo mapema?
Yanga bado sana, wanaongea tu mashabiki, lakini Yanga bado. Na ndio maana ushindi wao Yanga hata kwenye ligi ya nyumbani wameshinda sana, ni goli moja, goli mbili, hawazidi 5 wala 7. Hayo mambo ya 7 8 mwachie mwenye Simba, mwachie mwenye mnyama, ndio mwenye kazi ya kuwashughulikia hao watu. Lakini Yanga ushindi wake wa kawaida kawaida tu, kagoli kake kamoja wanarudi chini, kagoli kake kamoja wanarudi chini. Hana matokeo sana Yanga ya kutetemesha kwamba kampiga mtu sijui goli 4, kampiga mtu sijui goli 5, haipo, haipo.
Kiwango cha wachezaji ambao wamecheza leo, tukimwangalia mchezaji kama Yacouba Songne ambaye hajaonekana muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga, amerejea, lakini pia Kambole pamoja na Mudathir Yahya ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Umekionaje wewe?
Kikosi kile mimi nasema bado ni cha kawaida sana. Tunaangalia na waliocheza nao pia ni watu wa kawaida sana, sio kikosi kikubwa cha wanayanga cha kutisha cha kukaa sisi mashabiki wa Simba tuumie kichwa kwamba Yanga sasa tayari imeotambawa. Bado bado sana Yanga, Yanga bado.
Kwenye kikosi cha Yanga nani leo unaweza kumweka kama mchezaji bora?
Mimi pale kwanza nawapa biga mwala watoto wa Zanzibar, hata kama wamefungwa lakini wameonyesha mchezo mzuri wenye kusisimua. Si Yanga, watoto wamecheza mpira mzuri. Kwa hiyo wale watoto kama wamefungwa, lakini nawapa nafasi, wameonyesha mpira mzuri.
Wape neno sasa mashabiki wa Yanga ambao wanafurahi na mechi ijayo wanaenda kukutana na Singida Big Stars, ukisema kwamba wewe umeona leo kiwango chao ni cha kawaida sana.
Hao mashabiki wa Yanga wanafurahi kwa timu yao tu, lakini bado na Big Stars ni timu nzuri. Angalau yule kocha akatokea Yanga kwenda pale, lakini ule mzee wanamfahamu. Kwa hiyo utakuwa mpira mzuri, tutaangalia game, tutaenjoy game tu nzuri tu, lakini Yanga bado sana.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.